Mapokezi mengine aliyopokea Imam al-Bukhari, wa amara biha, Mtume ameamrisha kwenye zakatu fitri an tuadda qabla khuruji nasi ila salati, zakatul fitri itolewe kabla ya watu hajatoka kwenda kusali salati al-Eid. Unaona hapa, zakatul fitri itolewe kabla ya watu hajatoka kwenda kufanyaje? Kusali salati al-Eid. Sasa itafika Muislamu swala ya Eid hiyo hapo mbele ndiyo mwanzo unamuuliza umetoa zakatul fitri, hata habari hana kama kuna kitu kinachoitwa zakatul fitri. Na msikiti umemwekea darasa la bure, akae chini asikilize, aelewe, ala kumbe huu wajibu nitokea hivi sasa. Lakini Waislamu hatuko tayari kusikiliza mafunzo ya dini yetu, na huu ndio mtihani tulionao. Kwa hiyo Imam al-Bukhari ameeleza, amepokea Abdullah bin Umar anaeleza kwamba Mtume ameamrisha zakatul fitri itolewe kabla ya watu hawajatoka kwenda kusali salatul Eid. Kabla ya sala, manake jua likishazama ile siku ya mwisho ya Ramadhan, zakatul fitri kuanzia hapo itolewe, wapewe wenyewe mafukara, na wao wakienda kusali wanapata uhakika kwamba nyumbani kila kitu kimekaa sawa. Idi yetu tutasherekea hivi hivi hivi, chakula kinakuwa kipo. Lakini mpaka inafika kusali mtu hajatoa zakatul fitri na fukara hajapewa, huyu maskini anakuwa hayuko sawa sawa, kwa sababu nyumbani kwake hakuko sawa. Hadithi inatutaka tutoe zakatul fitri kabla ya watu hawajatoka kwenda kusali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa inayotuelekeza kipindi hichi cha mwishoni mwa Ramadhani, darsa ya zakatul fitri. Babu zakatil fitri. Mlango huu utatufunza zakatul fitri. Anin Nafi'i an Ibni Umar, imepokelewa na Nafi'i kutoka kwa Abdullah bin Umar, radhi za Allah ziende kwao, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam farada zakatal fitri, Mtume kafaradhisha kutoa zakatul fitri. Wallahi tunaelekeza leo ni mwezi 24. Wanaokaa kusikiliza ni wachache kuliko wanaondoka. Ikifika siku ya Idi, sala ya Idi tunaisimamisha, tunaanza kuwauliza, jamani, zakatul fitri mmetoa? Tunakuta asilimia 90 hawajatoa. Tunaanza sasa, watu wanaanza kutoa hata kinyume na sheria inavyotaka. Hadithi hii kaipokea al-Imam al-Bukhari wal Imam Muslim, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikipokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar, anasema Abdullah ibn Umar, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam farada zakatal fitri, Mtume amefaradhisha zaka ya fitri min Ramadhana, pale Ramadhani inapomalizwa. Ramadhani ikimalizika tolewe zakatul fitri. Kafaradhisha kwa nani? Ala nasi. Jukumu hili ni jukumu la watu, sa'an min tamrin, pishi moja ya tende, au sa'an min sha'irin, au pishi moja ya shairi. Shairi ni aina ya jamii ya ngano, lakini hii shairi ipo chini ya ngano, yani ile quality yake iko chini kuliko ngano, iko juu zaidi kuliko hii shairi. Ala kulli hurrin, Mtume amefaradhisha kwa kila muungwana, kila aliye huru, wa abdin, na mtumwa, dhakaran wa untha, awe mwanamume au mwanamke, minal muslimina, wawe ni Waislamu. Na ndipo wanaposema wataalamu wa sheria kuwa unazo ahadithi au aya haitotosha kwamba wewe uelewe hukumu za kisheria zilizo kwenye hadithi hizo. Hapa hadithi hii kwanza ni hadithi sahihi, La kwanza, hiyo ni hadithi sahihi,
La kwanza ni hadithi sahihi,
lakini imeeleza kwamba
lakini imeeleza kwamba
zaka hii imefaradhishwa kwa watu wote Waislamu, watoe pishi ya tende au pishi ya shair au pishi ya hivyo vitu vingine.
zaka hii imefaradhishwa kwa watu wote Waislamu watoe pishi ya tende au pishi ya shair au pishi ya hivyo vitu vingine.
Jukumu hilo ni wajibu kwa kila aliye huru wa abidin.
Jukumu hilo ni wajibu kwa kila aliye huru wa abid.
Hadithi imetamka na mtumwa.
Hadithi imetamka na mtumwa.
Mtumwa afanye nini?
Mtumwa afanye nini?
Mtumwa maana yake analazimika na yeye atoe zakatul fitri.
Mtumwa maana yake analazimika na yeye atoe zakatul fitr.
Kwa macho ya kawaida ya yule anaosema lete dalili bila ya kuwa na vyombo vya kufahamu hiyo dalili, atamlazimisha na mtumwa naye atoe zakatul fitri.
Kwa macho ya kawaida ya yule anaosema lete dalili bila ya kuwa na vyombo vya kufahamu hiyo dalili, atamlazimisha mtumwa naye atoe zakatul fitr.
Wakati uelewa huo kwa wataalamu wana sheria, uelewa huo haupo kwamba mtumwa naye atoe zakatul fitri, ingawa tamko la hadithi unaliona linasema na mtumwa naye atoe zakatul fitri, lakini namna ya kuelewa sasa hapa hii hadithi kuna vitu vya kuja kumtoa mtumwa naye asihusike kutoa zakatul fitri.
Uelewa huo kwa wataalamu wana sheria, uelewa huo haupo kwamba mtumwa naye atoe zakatul fitri, ingawa tamko la hadithi unaliona linasema mtumwa naye atoe zakatul fitri. Namna ya kuelewa sasa hapa hii hadithi kuna vitu vya kuja kumtoa mtumwa naye asihusike kutoa zakatul fitri.
Hayo ni mambo yanahitaji wataalamu wa sheria ndio wanaweza kumtoa huyu kwamba huyu hahusiki, lakini mimi na wewe tutamuingiza na mtumwa naye atoe.
Hayo ni mambo yanahitaji wataalamu wa sheria ndio wanaweza kumtoa huyu kwamba huyu hahusiki, lakini mimi na wewe tutamuingiza na mtumwa naye atoe.
Wanazuoni wakaeleza atakayetafsiri ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila ya kuwa na utaalamu ajiandalie makazi yake ni katika moto wa Jahannam.
Wanazuoni wakaeleza atakayetafsiri ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila ya kuwa na utaalamu ajiandalie makazi yake katika moto wa Jahannam.
Hii hadithi hapa inatuambia na mtumwa naye atoe zakatul fitri madhali ni Muislamu.
Hii hadithi hapa inatuambia mtumwa naye atoe zakatul fitri, madhali ni Muislamu.
Wazada Sheikhani, kuna nyongeza anayo Imam al-Bukhari na Imam Muslim fi riwaya saghiran wa kabiran, Waislamu hao wawe wadogo au wakubwa wanawajibika kutoa zakatul fitri.
Wazada Sheikhani, kuna nyongeza anayo Imam Bukhari na Imam fi riwaya saghiran wa kabiran, Waislamu hao wawe wadogo au wakubwa wanawajibika kutoa zakatul fitri.
Wa fi riwayati lil-Bukhari, na mapokezi mengine aliyopokea Imam al-Bukhari, wa amara biha, Mtume ameamrisha kwenye zakatul fitri an tuadda qabla khuruji nasi ila salati, zakatul fitri itolewe kabla ya watu hajatoka kwenda kusali salati al-Eid.
Fi riwayati lil-Bukhari, na mapokezi mengine aliyopokea Imam Bukhari, wa amara biha, Mtume ameamrisha kwenye zakatul fitri an tuadda qabla khuruji nasi ila salati, zakatul fitri itolewe kabla ya watu hawajatoka kwenda kusali salati al-Eid.
Unaona hapa, zakatul fitri itolewe kabla watu hajatoka kwenda kufanyaje?
Unaona hapa, zakatul fitri itolewe kabla ya watu hawajatoka kwenda kufanyaje?
Kusali salati al-Eid.
Kusali salati al-Eid.
Sasa itafika Muislamu swala ya Eid hiyo hapo mbele ndiyo mwanzo unamuuliza umetoa zakatul fitri, hata habari hana kama kuna kitu kinachoitwa zakatul fitri.
Sasa itafika Muislamu swala ya Eid hiyo hapo mbele ndio mwanzo umetoa zakatul fitri, hata habari hana kama kuna kitu kinachoitwa zakatul fitri, na msikiti umemwekea darasa la bure,
Na msikiti umemwekea darasa la bure, akae chini asikilize, aelewe, ala kumbe huu wajibu nitokea hivi sasa.
akae chini asikilize, aelewe, ala kumbe huu wajibu nitokea hivi sasa.
Lakini Waislamu hatuko tayari kusikiliza mafunzo ya dini yetu, na huu ndio mtihani tulionao.
Lakini Waislamu hatuko tayari kusikiliza mafunzo ya dini yetu, na huu ndio mtihani tulionao.
Kwa hiyo Imam al-Bukhari ameeleza, amepokea Abdullah bin Umar anaeleza kwamba Mtume ameamrisha zakatul fitri itolewe kabla ya watu hawajatoka kwenda kusali salatul Eid.
Kwa hiyo Imam Bukhari ameeleza, amepokea Abdullah bin Umar anaeleza kwamba Mtume ameamrisha zakatul fitri itolewe kabla ya watu hawajatoka kwenda kusali salatu al-Eid.
Kabla ya sala, manake jua likishazama ile siku ya mwisho ya Ramadhan, zakatul fitri kuanzia hapo itolewe, wapewe wenyewe mafukara, na wao wakienda kusali wanapata uhakika kwamba nyumbani kila kitu kimekaa sawa.
Kabla ya sala, maana jua likishazama ile siku ya mwisho wa Ramadhani, zakatul fitri kuanzia hapo itolewe, wapewe wenyewe mafukara, na wao wakienda kusali wanapata uhakika kwamba nyumbani kila kitu kimekaa sawa, Idi yetu tutasherehekea hivi hivi hivi, chakula kinakuwa kipo.
Idi yetu tutasherekea hivi hivi hivi, chakula kinakuwa kipo. Lakini mpaka inafika kusali mtu hajatoa zakatul fitri na fukara hajapewa, huyu maskini anakuwa hayuko sawa sawa, kwa sababu nyumbani kwake hakuko sawa.
Lakini mpaka inafika kusali mtu hajatoa zakatul fitri, hajapewa, maskini anakuwa hayuko sawa sawa, kwa sababu nyumbani kwake hakuko sawa.
Hadithi inatutaka tutoe zakatul fitri kabla ya watu hawajatoka kwenda kusali.
Hadithi inatutaka tutoe zakatul fitri kabla ya watu hawajatoka kwenda kusali.
Wa fi riwayatin lahu, na mapokezi mengine aliyopokea Imam Bukhari vile vile, wakanu yu'tuna qabla alfitri biyaumin au yaumaini, na walikuwa wanatoa zakatul fitri masahaba kabla ya siku moja Ramadhani imalizike kufika siku ya Idi au siku mbili, yani mfano ile Ramadhani 28 au Ramadhani 29, masahaba walikuwa wanatoa zakatul fitri kuwapa mafukara, ili fukara anapata tayari mtee huko hapa, kama nikitoa leo nitajua nafanya hivi mapema, kashajua.
Fi riwayatin lahu, na mapokezi mengine aliyopokea Imam Bukhari vile vile, wakanu yu'tuna qabla alfitri biyawmin au yawmaini, na walikuwa wanatoa zakatul fitri masahaba kabla ya siku moja Ramadhani imalizike kufika siku ya Idi au siku mbili, yani mfano ile Ramadhani 28 au Ramadhani 29, masahaba walikuwa wanatoa zakatul fitri kwa mafukara, anapata tayari uko hapa, leo nitajua nafanya hivi mapema, Kwa hivyo
Kwa hivyo kwa kauli hii na ndiyo kauli ile waliokwenda nao al-Imamu Malik na al-Imamu Ahmad ibn Hanbali kwamba kuiwahisha zakatul fitri basi iwe kwa siku moja au siku mbili kabla ya Eid.
kwa kauli hii na ndio kauli ile waliokwenda nao al-Imamu Malik na al-Imamu Ahmad ibn Hanbali kwamba kuiwahisha zakatul fitri basi iwe kwa siku moja au siku mbili kabla ya Eid.
Wamekwenda kwa maelezo haya, lakini al-Imamu Shafi'i katika moja ya kauli zake ikiwemo ni hii, lakini na kauli nyingine kwamba zakatul fitri hata Ramadhani mosi katika madhhabu Shafi'i unaruhusiwa kutoa zakatul fitri.
Wamekwenda kwa maelezo haya, lakini al-Imamu Shafi'i moja kauli zake ikiwemo ni hii, lakini na kauli nyingine kwamba zakatul fitri hata Ramadhani mosi katika madhhabu Shafi'i unaruhusiwa kutoa zakatul fitri.
Nadhani tulieleza wakati tunaeleza fiqh.
Nadhani tulieleza wakati tunaeleza fiqh.
Lakini al-Imamu Abi Hanifa yeye anasema hata kabla ya Ramadhani inokuja bado haijafika unaruhusiwa kutoa zakatul fitri kwa hapa mafukara, kwa sababu malengo ni kuwaondoshea haja hawa za kuto kuomba hawa mafukara.
Lakini al-Imamu yeye anasema kabla ya Ramadhani inakuja bado haijafika unaruhusiwa kutoa zakatul fitri kwa mafukara, kwa sababu malengo ni kuondoshea haja hawa kuomba hawa Hivyo ndivyo alivyokwenda Imamu Abi Hanifa.
Hivyo ndivyo alivyokwenda al-Imamu Abi Hanifa. Nasi ya hadithi inatutaka tutoe zakatul fitri kutoka ima siku moja kabla ya Idi au siku mbili kabla ya Idi.
Nafsi ya hadithi inatutaka kutoa zakatul fitri ima siku moja kabla ya Idi au siku mbili kabla ya Idi.
Wa fi riwayatin lilhakimi, na mapokezi mengine yaliyopokewa na Imamu Hakim, wasahaha, na amesahihisha kuwa ni hadithi sahihi, sa'an min tamrin, hicho kinachotolewa zakatul fitri iwe ni pishi ya tende, ndo nasi ya Bwana Mtume.
Wa fi riwayatin lilhakimi, mapokezi mengine yaliyopokewa na Imamu Hakim, wasahaha, na amesahihisha kuwa ni hadithi sahihi, sa'an min tamri, hicho kinachotolewa zakatul fitri iwe ni pishi ya tende, ndo nasi ya Bwana Mtume.
Sasa
Sasa
Waswahili wetu hawa tuwape tende kilo 2.5 ndio kiwe chakula cha Eid al-Fitri.
Waswahili wetu hawa tuwape tende 2.5 ndio kiwe chakula cha Eid al-Fitr.
Wale hawa watatuelewa hawa?
Watatuelewa hawa?
Wakati wao hawa tende walikuwa wanatumia kuwa ni chakula kama tunavyokula sisi ugali au wali.
Wakati wao hawa tende walikuwa wanatumia chakula kama ugali au wali, tunaelewana?
Tunaelewana? Au sa'an min burrin, au pishi ya ngano.
Au sa'an min burri, au pishi ya ngano.
Wali Abi Daud, na ikipokelewa na Abi Daud, kana nnasu yukhrijuna sadaqata alfitri ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa wanatoa zakatul fitri katika kipindi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa'an, walikuwa wanatoa pishi moja, min shairin, ya shair, au tamrin, au tende.
Wali Abi Daud, ikipokelewa na Abi Daud, nasu yukhrijuna sadaqata alfitri ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa wanatoa zakatul fitri katika kipindi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa'an, walikuwa wanatoa pishi moja, min shairin, ya shair, au tamri au tende.
Muhtasari wa tuliyoyaeleza, kiasi cha zakatul fitri ni pishi moja ya chakula.
Muhtasari wa tuliyoyaeleza, kiasi cha zakatul fitri pishi moja ya chakula.
Chakula kinachotolewa
Chakula kinachotolewa
kiwe ni tende, shair au zabib au nafaka zengine, au chakula cha nchi husika.
kiwe ni tende, shair au zabib au nafaka zengine, au chakula cha nchi husika.
Wanatumia chakula gani?
Wanatumia chakula gani?
Na wakati wa kutoa zakatul fitri ulio bora ni kabla ya sala ya Idi al-Fitri, lakini inafaa kutanguliza kutoa zakatul fitri kabla ya siku moja ya Idi au siku mbili ya Idi, kama tulivyoeleza madhhabu huko nyuma zimetuelewesha namna gani.
Na wakati wa kutoa zakatul fitri ulio bora ni kabla ya sala ya Eid al-Fitri, lakini inafaa kutanguliza kutoa zakatul fitri kabla ya siku moja ya Eid au siku mbili, kama tulivyoeleza madhhabu huko nyuma zimetuelewesha namna gani.
Ikipokewa na Abdullah ibn Abbas anasema zakatul fitri sa'an min tamrin, ni pishi ya tende, au shairin, au ni pishi ya shair, au nisfa sa'in qabhin, au ni nusu ya pishi ya ngano.
Ikipokewa na Abdullah ibn Abbas anasema zakatul fitri sa'an min tamrin, ni pishi ya tende au shair au ni pishi ya shair au nisfa sa'in qamhin, au ni nusu ya pishi ya ngano.
Thumma rawahu an-Nasa'i mawqufan, hadithi katika upande wa somo la mustalah la hadithi Imam an-Nasa'i ameeleza kwamba hadithi ni mawquf.
Thumma rawahu an-Nasa'i mawqufan, hadithi katika upande wa somo la mustalah An-Nasa'i ameeleza kwamba hadithi ni mawquf.
Sadaqatul fitri sa'un, amesema zaka ya fitri ni pishi moja, min ta'amin, ya chakula.
Sadaqatul fitri sa'un, amesema zaka ya fitri pishi moja, taamin, ya chakula.
Neno hili kusema ya chakula,
Neno hili kusema ya chakula,
hapo vitaingia vyakula vyote vinavyotumiwa duniani, dunia mzima.
hapo vitaingia vyakula vyote vinavyotumiwa duniani, dunia mzima.
Hata kama wakati hizi hadithi Mtume anaeleza vyakula hivyo havikuwemo, vyakula hivi katika nchi hii ndio wanavyovitumia kuwa ni vyakula, basi ina hicho chakula hicho ndio italazimika itolewe zakatul fitri.
Hata kama wakati hizi hadithi Mtume anaeleza vyakula hivyo havikuwemo, katika nchi hii ndio wanavyovitumia kuwa ni vyakula, basi ina chakula hicho italazimika itolewe zakatul fitr.
Waqala hadha athbat, na akasema hii ndiyo imethibiti mno.
Waqala hadha, na akasema hii ndio imethibiti mno.
Wa fi sahihaini, na maelezo aliyokuwa katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, min hadithi Abi Sa'id, kutokana na hadithi Abi Sa'id anasema kunna nu'tiha fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallam sa'an min ta'amin, kwamba tulikuwa tunatoa katika kipindi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pishi ya chakula.
Fi sahihaini, na maelezo aliyokuwa katika Bukhari, Sahih Muslim, hadithi Abi Sa'id, kutokana na hadithi Abi Sa'id anasema kunna nu'tiha zamani Nabii sallallahu alayhi wasallam sa'an min ta'amin, tulikuwa tunatoa katika kipindi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pishi ya chakula.
Hapo ndo vitaingia vyakula kama wenyewe wanakula ugali, wanakula wali, wanakula.
Hapo ndo vyakula kama wenyewe wanakula ugali, wanakula wali, wanakula.
Lakini ufafanuzi katika madhhabu Shafi, kitatolewa zakatul fitri kile kinachotumiwa ni zaka kwenye mali, kwenye nafaka.
Lakini ufafanuzi katika madhhabu Shafi, tolewa zakatul fitri kile kinachotumiwa ni zaka kwenye mali, kwenye nafaka.
Unapolima kuna vitu unalazimika utoe zaka za mali ile, mfano mahindi, mtama na kadhalika, mchele.
Unapolima kuna vitu unalazimika utoe zaka za mali ile, mfano mahindi, mtama kadhalika, mchele.
Hivi ukivivuna shambani vikifikia kiwango unatoa zaka ya nafaka, basi hivi ndivyo vinavyolazimika katika madhhabu Shafi vitolewe zakatul fitri.
Hivi ukivuna shambani kifikia kiwango unatoa zaka ya nafaka. Hivi ndivyo vinavyolazimika katika madhhabu Shafi vitolewe zakatul fitri.
Tunaelewana Waislamu?
Tunaelewana Waislamu?
Kwa hivyo tumepata kujifundisha kutoka katika nusus, na ahadithi hizi zinaendelea kuwa ni nyingi, lakini tuguse pale katika lile suala la mtumwa, naye anawajibika kutoa zakatul fitri ama asiyekuwa mtumwa.
Kwa hivyo tumepata kujifundisha kutoka katika nusus, na hadithi zinaendelea kuwa ni nyingi, lakini tuguse pale swala la mtumwa, naye anawajibika kutoa zakatul fitri ama asiyekuwa mtumwa.
Kama ni mtoto mdogo ambaye inawajibika zaka itolewe, ni mtoto yule ambaye amezaliwa kabla ya Ramadhani haijaisha.
Kama ni mtoto mdogo ambaye inawajibika zaka itolewe, mtoto yule ambaye amezaliwa kabla ya Ramadhani haijaisha.
Yaani kama leo ndio siku ya mwisho ya Ramadhani, mtoto huyo akazaliwa mfano saa 10 alasiri, basi mzazi wa mtoto huyo anawajibika amtolee zaka huyu mtoto.
Yani kama leo ndio siku ya mwisho ya Ramadhani, mtoto huyo akazaliwa mfano saa 10 alasiri, basi mzazi wa mtoto huyo anawajibika amtolee zaka huyu mtoto.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Lakini kama atazaliwa baada al-maghribi, watu washafuturu, ndio anazaliwa mtoto huyo, mtoto huyo
Lakini kama atazaliwa baada al-maghribi, watu washafuturu, ndio anazaliwa mtoto huyo, mtoto huyo
hana mzazi wajibu wa kumtolea zakatul fitri.
hana mzazi wajibu wa kumtolea zakatul fitri.
Kama ni mtu kasilimu baada ya Ramadhani kuisha, watu washafuturu magharibi, huyu hawajibiki zakatul fitri kwa sababu Ramadhani hakuwa Muislamu, na yule mtoto kwenye Ramadhani hakuwahi, ndio maana hakuna zakatul fitri kwake.
Kama ni mtu baada ya Ramadhani kuisha, watu washafuturu magharibi, hawajibiki zakatul fitri kwa sababu Ramadhani hakuwa Muislamu, na yule mtoto hakuwahi, maana hakuna zakatul fitri kwake.
Haya,
Haya,
katika faida za wanaozuoni walizotutolea kutoka kwenye hadithi ambazo tumezigusa, faida ya 8 wanaeleza fihi wujubu zakatul fitri ala al-abdi.
katika faida za wanazuoni walizotutolea kutoka kwenye hadithi ambazo tumezigusa, faida ya 8 wanaeleza fihi wujubu zakatul fitri ala al-abd.
Ndani ya hadithi hii kuna udalili unaowajibisha zakatul fitri itolewe na mtumwa.
Ndani ya hadithi hii kuna udalili unaowajibisha zakatul fitri itolewe na mtumwa.
Eleweko linataka lituambie hivyo.
Eleweko linataka tuambie hivyo, dhahiruhu ikhraju al-abdi an nafsihi, na dhahiri yake mtumwa ajitolee zakatul fitri.
Wa dhahiruhu ikhraju al-abdi an nafsihi, na dhahiri yake ni mtumwa ajitolee zakatul fitri, wakati sheria inafahamu na kueleza mtumwa anachokimiliki si chake, ni cha bwana wake.
Wakati sheria inafahamu na kueleza mtumwa anachokimiliki cha bwana wake, kwa maana mtumwa hana mali, atatoa wapi zakatul fitri ikiwa mwenyewe hana mali?
Kwa maana mtumwa hana mali, atatoa wapi zakatul fitri ikiwa mtu mwenyewe hana mali? Wabihi, kwa kauli ya kusema kwamba mtumwa naye atoe zakatul fitri, leo ni wafanyakazi wa ndani kama ni Waislamu wajitolee wenyewe zakatul fitri.
Wabihi, kwa kauli ya kusema kwamba mtumwa naye atoe zakatul fitri, leo ni wafanyakazi wa ndani kama ni Waislamu wajitolee wenyewe zakatul fitri.
Qala Daud adh-Dhahiri, Daud adh-Dhahiri ndivyo alivyosema kwamba mtumwa na yeye atoe zakatul fitri.
Qala Daud adh-Dhahiri, Daud adh-Dhahiri ndivyo alivyosema kwamba mtumwa na yeye atoe zakatul fitri.
Sasa wasikilize wale wenye macho ya kuelewa zile ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa wasikilize wale wenye macho ya kuelewa zile ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema la na'lamu ahadan qala bihi siwa, kweli hakuna mwanachuoni hata mmoja tunayemjua amesema kama alivyosema Abi Daud adh-Dhahiri, tabi'ahu ala dhalika Ibn Hazm, hakuna hata mmoja aliyemfuata Ibn Hazm, hata wanafunzi wake, wala ahad min ashabi, hata wanafunzi wake hakuna alomfuata Abi Daud adh-Dhahiri.
Anasema la na'lamu ahadan qala bihi siwa, kwa kweli hakuna mwanachuoni hata mmoja tunayemjua amesema kama alivyosema Abi Daud adh-Dhahiri. Walam yutabi'uhu ala dhalika Ibn Hazm, hakuna hata mmoja aliyemfuata Ibn Hazm, hata wanafunzi wake, wala ahadun min ashabi, hata wanafunzi wake hata mmoja hakuna alomfuata Abi Daud adh-Dhahiri. Yubtiluhu, kinachoibatilisha kauli ya kusema mtumwa naye atoe zakatul fitri, kauluhu sallallahu alaihi wasallam, ni kauli nyingine ya Bwana Mtume isemayo laisa ala almuslimi fi abdihi, kwamba hawajibiki Muislamu kwa mtumwa wake kumtolea mtumwa wake, wala farasihi, wala farasi wake, sadaqatun, kumtolea zaka, illa sadaqatal fitri, isipokuwa zakatul fitri bosi anatakiwa amtolee mtumwa wake.
Yubtiluhu, kinachoibatilisha kauli ya mtumwa naye atoe zakatul fitri, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, ni kauli nyingine ya Bwana Mtume isemayo laisa ala almuslimi fi abdihi, kwamba hawajibiki Muislamu kwa mtumwa wake kumtolea mtumwa wake, wala farasi, wala farasi wake, sadaqa, kumtolea zaka, illa sadaqatal fitri, isipokuwa zakatul fitri, bosi anatakiwa amtolee mtumwa wake.
Hadithi hii ndio umekwenda kufafanua kipande kile kwamba na mtumwa naye atoa, anaolazimika kutoa pale bosi amtolee mtumwa wake, kwa sababu mtumwa hana kitu.
Hadithi hii ndio kufafanua kipande kile kwamba atoa, analazimika kutoa pale, bosi amtolee mtumwa wake, kwa sababu hana kitu.
Lakini hadithi ile ungeachiwa tu bila ya kuletewa riwaya zingine na mamwamba hao kukufafanulia, usingeelewa kwamba mtumwa hawajibiki zakatul fitri.
Lakini hadithi ile ungeachiwa tu bila ya kuletewa riwaya zingine na mamwamba hao kufafanulia, usingeelewa kwamba mtumwa hawajibiki zakatul fitri.
Tungeelewa kwamba mtumwa anawajibika zakatul fitri, lakini riwaya hii imetufafanulia kwamba mtumwa hawajibiki zakatul fitri, anayewajibika ni bosi wake, amtolee mtumwa wake.
Tungeelewa kwamba mtumwa anawajibika zakatul. Lakini riwaya hii imetufafanulia mtumwa hawajibiki zakatul fitri, anayewajibika ni bosi wake, amtolee mtumwa wake.
Leo wafanyakazi wa ndani ya nyumba ni Waislamu, yule bosi analazimika awatolee zakatul fitri watumishi wake wa ndani ya nyumba yake.
Leo wafanyakazi ndani ya nyumba ni Waislamu, yule bosi analazimika awatolee zakatul fitri wake ndani ya nyumba yake.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Illa sadaqatul fitri fi raqiqi, kwa mtumwa.
Illa sadaqat al-fitr fi raqiqi, kwa mtumwa.
Wal istithna'u fi sahihi Muslim bilafdhi, na kuondosha mtumwa kwamba yeye hawajibiki kutoa zakatul fitri pia ipo katika sahihi Muslim kwa tamko laisa fil abdi sadaqatun, mtumwa laisa fil abdi sadaqatun illa sadaqatul fitri, hakuna kumtolea mtumwa zaka isipokuwa zakatul fitri, unatakiwa umtolee.
Wal istithna'u fi sahih Muslim bilafdhi, na kuondosha mtumwa kwamba yeye hawajibiki kutoa zakatul fitri pia ipo katika sahihi Muslim kwa tamko laisa fil abdi sadaqatun, mtumwa laisa fil abdi sadaqatun illa sadaqatul fitri, hakuna kumtolea mtumwa zaka isipokuwa zakatul fitri, umtolee.
Wadhalika yaqtadhi anna zakatal fitri laysat ala al-abdi nafsihi.
Wadhalika yaqtadhi anna zakatal fitri laysat ala al-abdi nafsi.
Maelezo haya ya hadithi hizi yanataka kutufahamisha kwamba zakatul fitri si jukumu na wajibu wa mtumwa yeye mwenyewe, wa innama hiya ala sayyidihi, wajibu huo uko kwa bosi wake.
Maelezo haya ya hadithi hizi yanataka kutufahamisha kwamba zakatul fitri si jukumu na wajibu wa mtumwa yeye mwenyewe, innama hiya ala sayyidihi, wajibu huo uko kwa bosi wake.
Qala Ibn al-Mundhiri, ameeleza hayo Ibn al-Mundhiri.
Qala Ibn al-Mundhiri, ameeleza hayo Ibn al-Mundhiri.
Ajmaa awamu ahli al-ilmi, wameafikiana watu wote wana elimu, anna ala al-mar'i adau zakatul fitri ala mamlukihi, kwamba bosi analazimika kumtolea zakatul fitri watumwa zake, alhadhiri waliopo, ghairi almukatabi, lakini ukimwondoa mtumwa aitwaye mukatab, wala abd almaghsubi, na mtumwa aliyeporwa, wal abiqi aliyetoroka, wala abd almushtara litijara, na mtumwa aliyenunuliwa kwa ajili ya kufanya biashara.
Awamu ahli al-ilmi, wameafikiana watu wote wana elimu, anna ala al-mar'i adau zakatul fitri ala mamluki, kwamba bosi analazimika kumtolea zakatul fitri watumwa zake alhadhiri waliopo, ghairi almukatab, mtumwa aitwaye mukatab, wala abdi maghsubi, na mtumwa aliyeporwa, wal aliyetoroka, wala abdi almushtara, na mtumwa aliyenunuliwa kwa ajili ya kufanya biashara, hawa bosi hatoi zaka.
Hawa bosi hatoi zaka. Waqala Ibn Qudama, Ibn Qudama katika mwanazuoni mkubwa sana katika madhhabi Imam Ahmad bin Hanbali anasema la na'lamu fihi khilafan, hatujapata kuona khilafu ya kusema kwamba mtumwa zaka yake inatolewa na bosi sio na yeye mwenyewe.
Waqala Ibn Qudama, Ibn Qudama katika mwanachuoni mkubwa sana katika madhhabi Ahmad bin Hanbal anasema la na'lamu fihi khilafan, hatujapata kuona khilafu ya kusema kwamba mtumwa inatolewa na bosi sio na yeye mwenyewe, hiyo hatujawahi kuiona.
Khilafu hiyo hatujawahi kuiona, lakini lau tungezishika zile hadithi bila ya kupata msaada wa hawa Tungeingia kichakani na tusingefahamu uelewa huu.
Lakini lau tungezishika zile hadithi bila ya kupata msaada wa
Mwenyezi Mungu awalipe kila la khairi wanazuoni wetu waliotufafanulia haya na mengine. Wallahu ala wa alam wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kila mmoja afahamu zakatul fitri imelazimishwa na imefaradhishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.